Tumeshinda.
Umeshinda bila Umeshinda bila kwenda?
Hatujashinda. Ah, kwenda wapi?
Kufuzu yani.
Kufuzu robo finali?
Yeah.
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kushindana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Sisi Yanga hatujafuzu kwa sababu Mungu hakutupangia tufuzu. Ila nashangaa mashabiki wa Simba hawa wagawa utamu wanakaa wanaanza kupiga piga kelele, wakati wao Simba ndo walikuwa timu ya kwanza kulizalilisha taifa la Tanzania. Mechi ya kwanza wamegawa utamu, mechi ya pili wamegawa utamu, mechi ya tatu walitaka kugawa utamu chupu chupu pale kwa Mkapa. Wao mechi zote, yani katika kundi lao wao ndo vibonda wanaburuza mkia. Mimi Yanga at least nina pointi 8 na mpaka sasa nashika nafasi ya tatu katika kundi langu. Na kundi letu sisi Yanga ambao tuliokuwepo tulikuwa tumekaa majiant tu wa Afrika, Al Ahly, FAR Rabat na mwingine JS Kabylie, ukimzungumzia pia na sisi Yanga. Angepangwa Simba katika ile kundi angepigwa mechi zote nje ndani, ndio nakwambia hivyo. Kwa hiyo sisi Yanga tumekusanya alama 8. Tunajipongeza, ni alama moja tu ambayo imesababisha sisi Yanga tusikwende robo final, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawapongeza wachezaji wetu, tunawapongeza viongozi wetu, tunaamini msimu ujao tutasajili vizuri na tutafanya vizuri zaidi na zaidi katika mashindano ya CAF.
Lakini pengine labda hizi simango zote za watani wenu wa jadi ni kwa sababu ya jinsi mlivyokuwa mnajigamba kwamba mnakwenda kufuzu.
Nisikilize ndugu mtangazaji, mashabiki wa Simba wanashangilia kwa sababu hawana akili timamu. Yaani mashabiki wa Simba hawana akili, wao wa kwanza kutolewa. Sasa wanashangilia nini? Kuna timu yote hapa Tanzania ambayo imefuzu? Simba ametolewa, Azam ametolewa, Yanga tumetolewa, na wao Simba pia wametolewa. Sasa wanashangilia nini? Mimi nawaambia Simba, hii furaha ambayo mnaishangilia leo, Yanga kutolewa kwenda robo fainali, tarehe 1 mtalia machozi ya damu. Si mnashangilia kwa sababu sisi Yanga tumetolewa, hatujafuzu robo fainali. Basi tarehe 1 nyinyi Simba mikia nyuma.
Hayo maneno hata katika kanga yapo. Hayo ni maneno hata katika kanga yapo.
Hebu naomba mwambie Mangungu aondoke.
Kwa hivyo na kokota mlikuwa mnatembea nayo.
Mangungu ondoka.